Kuna watoto wadogo tu nikakikosi, shughuli yao ni wizi. Sasa nikawa nawaambia baadhi ya viongozi, nikasema unajua, mnavyoona vitendo kama hivi sio vya kuvinyamazia. Unaona Dar es Salaam haikaliki, ni hatua hizi hizi ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo ni bora tukaanza kukemea mapema na kudhibiti ile hali mapema, ili wale watoto waweze kuchenji. Taarifa ni ngumu kidogo, ila tutabidi tutafute uongozi tuwasiliane. Pana kikundi hapo cha watoto wadogo tu ni
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
wanapitia changamoto nyingi wa kike. Akishakwambia tu anaumwa, anaweza kakaa hata wiki nzima aendi shule, unakuwa huna namna, inabidi akae. Lakini kupitia hii program nadhani kadiri tutavyoenda, huu ni mwanzo, wadau wataendelea kuongezeka, wadau mbalimbali kuweza kuwasaidia watoto wetu wa kike waweze kufikia malengo yao. Naomba tushirikiane wazazi na wadau mbalimbali ili kuweza kutimiza ndoto zao kwa kweli. Maana ukishakuwa kwenye hali hiyo, nadhani hata kuja shule au kwenda wapi unakuta yani kwanza ujisikii vizuri au uko comfortable au ujisikii yani vizuri. Lazima tu utaona tu bora tu nilale nyumbani, uende shule ukiwa salama. Na ikitokea ukiangalia watoto wenyewe umri huu ni wadogo. Kwa hiyo wazazi na wadau tushirikiane katika hilo. Na pia sasa hivi kuna vitu vingi, naomba tu nikiongelea hiki, watoto tuwalinde. Watoto wanapitia vitu vingi sana, wanakutana na vitu vingi sana. Na watoto ukiona kuna kitu chochote kile cha unyanyasaji, usisite kumwambia mzazi wako. Mwambie mzazi wako mapema sana. Kuna vitu vimetokea, nilikuwa nasoma soma, nimeona Moshi huko, yaani mpaka unajiuliza watoto wetu tuwaweke wapi? Muda mwingi mko shule, mnatembea njiani humo, kitu chochote unachokutana nacho unaona kinahatarisha usalama wako, usisite kumwambia mzazi au mwambie mtu yeyote. Na inafika kipindi labda watoto wanawaogopa wazazi hata kumwambia kitu, usisite. Au nenda kwa mtu unayeona wewe unamudu, labda mzazi wako unamuogopa, mwambie ili kuweza kunusuru hiyo hali. Sawa sawa. Yaani inasikitisha, huwa nikikaa hivi, yani nakaa mpaka naona tunaelekea wapi? Sawa sawa. Kwa hiyo naomba wazazi tushirikiane. Hali sasa hivi imekuwa ni ngumu kweli kweli, hasa kwenye malezi ya watoto. Tujitahidi kwenye hilo, tushirikiane pia na walimu, ikiwezekana kufuatilia pia hata taarifa za mtoto wako shule. Walimu wana saikolojia moja nzuri sana, yaani anaweza akamjua mtoto wako kuliko wewe unavyomjua. Akimwadhibu mtoto, mfuatilie kwanza mwalimu, nenda kaulize kuna shida gani. Inawezekana kuna kitu alichokigundua, kwa hiyo anamuonya. Tusiende kwa walimu kwa ukali, nenda naye vizuri, unaweza ukapata vitu vizuri sana. Naomba tushirikiane sana na walimu, kwa sababu muda mwingi watoto kwa mwaka wanashinda na walimu kuliko sisi. Kwa hiyo hilo pia naomba tulisisitize, jamani, tusaidiane. Saizi watoto wako kwenye midomo ya mamba, yaani unaogopa. Unaweza ukakuta kuna juzi hapo juu hapo Utende hapo kuna watoto wadogo tu nikakikosi, shughuli yao ni wizi. Sasa nikawa nawaambia baadhi ya viongozi, nikasema unajua, mnavyoona vitendo kama hivi sio vya kuvinyamazia. Unaona Dar es Salaam haikaliki, ni hatua hizi hizi ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo ni bora tukaanza kukemea mapema na kudhibiti ile hali mapema, ili wale watoto waweze kuchenji. Taarifa ni ngumu kidogo, Ila tutabidi tutafute uongozi tuwasiliane. Pana kikundi hapo cha watoto wadogo tu, ni wadogo, wako kama 10 au 15 diwani. Kuna nyumba hapa anaingia wenyewe, anajifanya kama ngazi wenyewe, anapindukia huko ndani, anaiba vitu, anaiba, yani imekuwa ni shida. Kwa hiyo naanza hivi hivi, utakuta baadaye wanaitwa panyarodi. Ni wadogo, naomba tusaidiane kwenye hilo, tusaidiane kabisa na viongozi. Na mengi sana, lakini nadhani tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuongelea haya kuhusiana na watoto wetu.